Bwana, leo ndo nimekiona kichwa leo.
Ah?
Nilikuwa najiuliza mimi nasomaga comment, kuna siku nilimzamia DM nikamwambia mpumbavu posti tuone.
Tukuone kichwa chako.
Ila mmeniforce.
Anayokuja.
Kila siku kofia, kila siku kofia mwanangu.
Ila nina kitu.
Bwana, vijana watafurahi kweli.
Una kitu, engo zimezingatiwa.
Sasa mimi nilikuwa najiuliza unafika lini?
Hebu geuka nyuma hivi Kiredio.
Unajua sema unajua inategemea amekunyoa nani.
Ni kabisa.
Yaani mpaka nimeamua kukaa hivi.
Ni kwamba una uhakika kwamba
Ni kwa sababu yako.
Amepoa sana.
utapendeza.
Amepoa.
Kwa hiyo sasa hivi naweza nikakutana na Rais Samia. Unajua mimi nilikuwa nawazaga mwanangu. Mimi nahisi ndo msanii ambaye nilikuwa sitamani kukutana na rais.
Kwa sababu ya kofia.
Kwa sababu sheria ya kwanza,
Lazima utoe kofia. Mimi nishapewaga mwaliko wa bunge nikasingizia kuumwa. Kwa sababu bunge inabidi pia uvue kofia.
haki ya Mungu itakuwa uvue kofia.
Sasa hivi mialiko naitaka.
Ije sasa.
Mialiko ije sasa. Sasa hivi niko vizuri.
Kwa ulikosa mwaliko wa bunge kwa sababu ulikuwa unahofia kwamba da, sasa nitavuaje kofia?
Sasa hivi hata kwenye kideo unaweza kuniita sasa.
Na sasa hivi ndugu yangu Ijumaa hapa na kiwasha.
Sema
Kwa nitakushtua.
Tuna shoot vile.
sasa video queen wa maana lakini sasa.
Alafu na wewe kote unaenda hiyo Ijumaa.
Wewe unao mbona?
Kwani ya video vixen wangu imeisha hiyo.
Unakuwa katika watu ambao wanaongoza kuwa na mboga sasa hivi ni Kiredio. Ana mboga?
Ah, Kiredio hatari sana.
Wanachuo wale mimi nina mke mmoja.
Una mboga nyingi, yani mboga.